Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, naambia Mungu na asante kwamba Mungu anatuongoza, Mungu anatulinda, na kuna mambo mengi ambayo Mungu anafanya katika maisha yetu. Tuzidi kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu, maana unapomtumainia Mungu mambo mengi hutendeka katika maisha yetu kwa sababu ya imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 10 mstari wa kwanza hadi ya 14. Mnamo mwaka wa 3 wa utawala wa mfalme Koreshi wa Persia, Danieli aliyeitwa pia Belteshaza alipewa ufunuo. Ufunuo huo ulikuwa wa kweli, lakini ulikuwa mgumu sana, haukueleweka. Hata hivyo, alielewa ufunuo huo, maana pia alifahamu maono. Wakati huo mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza kwa muda wa majuma matatu. Si kula chakula cha fahari, si kuguza nyama wala divai, na si kujipaka mafuta kwa muda wa majuma hayo yote matatu. Siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilikuwa nimesimama kando ya mto Tigri. Nikainua macho, nikamwona mtu amevaa mavazi ya kitani na kiunoni amejifunga mkanda wa dhahabu kutoka Ufazi. Mwili wake uling'aa kama zabarajadi safi. Uso wake ulifanana na umeme, na macho yake yaliwaka kama miali ya moto. Miguu na mikono yake iling'aa kama shaba iliyosuguliwa sana. Sauti yake ilivuma kama sauti ya umati mkubwa wa watu. Mimi Danieli peke yangu niliona maono hayo. Wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona, lakini walishikwa na hofu sana, wakakimbia wakajificha. Hivyo niliachwa peke yangu nikiangalia hayo maono ya kushangaza. Nguvu zikaniishia na rangi yangu ikaharibika, nikabaki bila nguvu. Nilipoisikia sauti yake, nilianguka chini kifudifudi, nikashikwa na usingizi mzito. Hapo mkono ukanigusa, ukanisimamisha na kuimarisha miguu na mikono yangu. Akaniambia, Danieli, wewe unayependwa sana, simama wima, usikilize kwa makini maneno nitakayosema, maana nimetumwa kwako. Alipokuwa akiniambia maneno haya, mimi nilisimama nikitetemeka. Ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Lakini Mikaeli, mmoja wa wakuu, akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mkuu wa ufalme wa Persia. Nami nimekuja kukusaidia uyafahamu mambo yatakayowapata watu wako wakati ujao, kwani maono uliyoona yanahusu wakati ujao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, niko na ombi hili. Kuanzia siku ya leo, naomba tuwe na mfungo wa siku 21. Leo tarehe 8 mwezi wa 3. Tukianza siku ya leo kwa siku 21, tutamaliza tarehe 29 huu mwezi wa 3. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunaanza mfungo wa nini? Kuna baraka au kuna mambo ambayo tumekuwa tukiombea, Mungu akajibu, lakini mfalme wa Persia ameishikilia hivi. Ameshikilia baraka zako, ameshikilia majibu yako, amezuia majibu yako kutoka Mwenyezi Mungu. Naomba na naamini tukifunga na kusali kabisa kwenye huu muda wa siku 21, kuna mambo ambayo umekuwa ukiombea kwa muda mrefu, Mungu unaenda kupata majibu. Kwa sababu gani? Tayari Mungu alikuwa ashajibu, lakini kuna mfalme wa Persia njiani amezuia. Watu hawataendelea kuzuia baraka zetu. Mimi naendelea kuwatolea misa takatifu, naendelea kuweka Eucharistic adoration. Tunaomba hii siku 21 ambayo tumeanza leo, na waomba kabisa ni kufunga na kusali. Tufunge kama Danieli, maombi yetu yatajibiwa, ni yatajibiwa kabisa, na tutamaliza tarehe 29 huu mwezi wa 3. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, Danieli alipata ufunuo na hakuelewa ufunuo unamaanisha nini. Hakuelewa Mungu anamuelezea nini. Hakuelewa ujumbe wa Mungu ni upi. Kwa sababu hakuelewa, akasema nitaingia kwenye mfungo wa siku 21. Ufunuo huo ulikuwa kwa kweli, lakini ulikuwa mgumu sana haukueleweka. Kuna mambo yanafanyika katika maisha yako. Kuna vitu zinafanyika katika kazi yako, katika biashara zako, katika mahusiano yako, lakini hutambui ama uelewi ni nini hasa Mungu anazungumza na mimi. Ni nini hasa Mungu anataka nijifunze kutokana na haya mambo ambayo yanafanyika. Huo wakati ambao unakaa sielewi nifanye nini, sijitambui, ni wakati wa kuingia katika mfungo. Ni wakati wa kutenga siku kama hizo tumetenga za 21 za kufunga na kusali.
Tuambie Mungu atufafanulie ni nini anataka juu ya maisha yetu. Anatuita tumfanyie nini juu ya mali zetu, juu ya fedha zetu, juu ya plot zetu, juu ya kazi zetu, juu ya vipaji ambazo Mungu ametupa. Ujue tukipata mwelekeo wake Mwenyezi Mungu, tukipata kufahamu Mungu anataka tufanye nini au malengo hasa ya Mungu katika maisha yetu nini, basi hata tutamtumikia Mungu vizuri. Basi tutamtumikia Mungu nini? Vizuri. Tumtumikie Mungu vizuri. Tunaomba kwenye siku 21 Mungu na akazungumze na sisi. Hata kuna wanapadri pia wengine hawajui. Unajua kipaji chako? Haujui. Lakini ukiomba unaona vitu zinafanyika hivi na hivi, lakini hata hutambui kipaji changu ni maono, ni ndimi, nilikuwa naota father, nilikuwa naota sijui nilikuwa naota ama nilikuwa nini, haujui kumbe Mungu amekupa kipaji fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe Mungu amekupa kipaji fulani. Danieli vile aliona sielewi haya maono, sielewi huu ufunuo, akasema naenda kufunga na kusali kwa wiki 3 kwa siku 21. Neno la Mungu linasema wakati wa mimi Danieli nilikuwa nikiomboleza kwa muda wa majuma matatu, siku 21, 3 weeks. Sikula chakula cha fahari, yani sikula chakula, alikula chakula lakini sio cha pesa nyingi. Sikukuza nyama wala divai, na kujipaka mafuta kwa muda wa majuma hayo yote matatu. Kuna kujinyima fulani ambao inatakana tujinyime kwa ajili ya haya ambayo tunataka tuombe. Kuna vile nitakana tujinyime kwa ajili ya mambo ambayo nitakana tufanye nini? Tuombee katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusipojinyima na tukae tu hivi hivi kwenye mfungo, hata mfungo wetu utakuwa faida. Unajua unapojinyima, sijui experience yenu ni gani, lakini mimi najua ninapokaa bila kula na nishinde kwenye kusali, hata wakati mwingine sisikiangi njaa. Naweza kaa kwenye huduma kuanzia asubuhi nitamaliza jioni saa 1 saa ngapi na sijakula, lakini bado niko na nguvu za kuhudumia watu. Ni nini? Mungu amekupa tu neema. Naambia Mungu, najinyima siku ya leo kwa sababu ya huduma. Kwa hivyo na sisi pia tujinyime raha kwa sababu ya huu mfungo ambao tumeuanza siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie maisha ya kila mmoja wetu. Angalia maisha yako. Angalia hali zako. Angalia tu jinsi unavyoishi. Je, unajitambua? Utapata kuna mambo mengi hauelewi, hata mwenyewe haujielewi. Kuna mambo mengi hauelewi, hata mwenyewe afanye nini, haujielewi. Haya ndio maneno ya kuleta katika hizi siku 21 za kufunga na kusali. Naomba tujitokeze wote. Mseme Father, hizi ni siku nyingi. Tutamaliza. Hata tusipofunga siku 21 zitapita tu kama bado tunaangaliana hivi. Sasa ni heri angalau tuzitumie kufunga. Alafu pia nimeunganisha hizi siku 21 za kufunga na hizi siku za Kwaresma ambazo mfungo wa Kwaresma ambao tunaendelea nao. Sasa nataka tumsikie hivi. Danieli alipata maono ambayo hakuelewa. Alafu hapa unasikia neno la Mungu linasema siku ya 24 ya mwezi wa kwanza nilikuwa nimesimama kando ya mto Tigri. Siku ya ngapi? 24. Na alikuwa amesema atafunga kwa siku ngapi? 21. Yaani Danieli hakuacha kuomba hata siku ya 21 ilipofika, kwa sababu kwake kwamba sijapata majibu. Hakuwa amepata majibu ya maombi yake, ndio maana alisema mimi sinyamazi, nitaendelea. Wana Padre Pio, wakati unakaa unaona kana kwamba maombi yako haijajibiwa, unafanya nini? Unaacha, unasema nianze novena nyingine ama nianze kuombea kitu kingine. Inatakana unasisitiza kile ambacho ulikuwa unafanya nini? Unaomba. Unasisitiza lile jambo ambalo ulikuwa unamlilia Mwenyezi Mungu. Usiseme siku 21 zimeisha, kwa hivyo imeenda hivi na kama Mungu hajanisikia. Hapana. Sasa malaika akamkujia nani? Danieli. Kamwambia akasimama wima, akasikiliza maneno atakayofanya nini? Mwambia. Sikiliza maneno atakayofanya nini? Mwambia. Alimwambia hivi, ndipo yeye akaniambia, Danieli, usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tusiogope, kwa sababu ujumbe wa Mungu ambao unakuja kwetu ni ujumbe wa kutubariki. Ni ujumbe mzuri wa kutuletea baraka. Ni ujumbe wa kutubariki sisi, wa kutuletea mambo mazuri, tusiogope. Kwa hivyo tunapoendelea kwenye kusali na mfungo, kuna vile Mungu atakuwa anatuinua, tutakuwa tunaona maono tofauti, tutakuwa tunapata ujumbe tofauti. Usiogope sana, Mungu hii usinionyeshe. Hapana, Mungu atakuonyesha vitu vikubwa kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa watoto wako, kwa biashara yako, Kwa nini? Utafunuliwa vitu vikubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unapata watu wengine wananiambia, Father, nilipoona Mungu ananionyesha vitu nyingi nikajitoa, nikaogopa. Usiogope. Usiogope na usijitoe. Kaa kangari, upate ujumbe wa Mungu. Mungu aweze kuzungumza na wewe. Akasema, Danieli, usiogope. Mungu alilisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kunyenyekea mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati Danieli alianza kuomba, kufunga na kusali, Mungu alijibu maombi yake. Kwenye siku tu ya kwanza, Mungu alijibu maombi yake. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe, kwenye siku ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha kwake Mwenyezi Mungu, Mungu alijibu maombi yako. Mungu amejibu. Imagine maombi yetu yamejibiwa na tunakaa tukiteseka. Sala zetu zimejibiwa lakini sisi bado tunaumia. Mbona tunaendelea kuumia? Mungu amejibu maombi katika familia zetu lakini bado tunateseka. Kwa nini? Kwa sababu mfalme wa Persia amesimama katika njia kuzuia usibarikiwe, kuzuia hayo majibu yasikufikie. Sasa unabaki kwenye hali yako ya kutoelewa, unabaki kwenye hali yako ya njaa, hali yako ya kutokuwa na kazi, kutokuwa na ndoa, kutokuwa nini, ila hali Mungu kwa programu ya Mungu ashamalizana na wewe. Lakini mfalme wa Persia ameamua kusimama njiani kuzuia baraka zetu, kuzuia ujumbe wa Mungu usikufikie. Mtu ambaye anazuia ujumbe wa Mungu usikufikie ni mtu mbaya sana. Kwani anataka upate ujumbe wa kutoka wapi? Alikusaidia kufunga? Wewe umejitoa mwenyewe kwamba unataka kufunga. Umejitoa mwenyewe vile tumejipanga hivi, tunaenda kufunga siku 21. Alafu Mungu amejibu maombi yetu na kimutu kingine kianze kuzuia tusibarikiwe. Kuanza kuzuia. Sisi hatujamkataza kuomba. Kuna watu wengi ambao wanainuka katika maisha yetu ambao wakisikia unaenda kupata kitu wanazuia. Wakisikia kuna ujumbe fulani ambao unakuja kwako wanauzuia. Wakisikia kuna promotion unaenda kupata wanaizuia. Wakisikia kuna ofisi fulani ambayo inatakana ushikilie wanaizuia. Hao wamekuwa mfalme wa nani? Wa Persia. Wanazuia mambo yako. Wanakuzuia usipige hatua. Wanazuia chochote cha kukusongesha mbele, wanakizuia. Tumsifu Yesu Kristo. Wanafanya nini? Wanakizuia. Nimesema hawa watu tuko nao. Hawa watu tunaishi nao. Hawa watu tuko nao kwenye parokia zetu, kwenye jumuiya zetu. Hawa watu tumezaliwa nao, wako kwa familia zetu, wanakuwa wafalme wa Persia, wanazuia ujumbe mzuri usikufikie. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi walipewa barua za kazi, fikishia fulani, hawakufikisha. Wanafikisha baada ya siku moja au mbili au baada ya mwezi, ili usipate hiyo baraka. Ili usipate yale mazuri. Ili Usipige hatua katika maisha. Mfalme wa Persia wako kwa wingi. Wanainuka kwa njia gani? Njia ya wivu. Watu wanaweza kuonea tu wivu mpaka wakisikia nitakana upate hii, wakisikia nitakana upige hii hatua, wanainuka wanazuia. Wanainuka wanazuia ili usifanye nini? Usipate. Kama ilifaa upige hatua fulani katika maisha, wanainuka na kuzuia usipige nini? Hatua. Kama ni jambo fulani ambalo nitakana lifanyike katika maisha yako, wanainuka na kuzuia. Mfalme wa nini? Wa Persia wanazuia. Mungu ashaachilia baraka zetu, wanazuia. Watakusema vibaya kwa wakubwa. Watatumia nguvu za giza. Watatumia majini, nguvu za baharini, uchawi. Watakurushia roho ya kukataliwa. Watafanya mbinu yoyote ili kukuzuia wewe usije ukakutana na baraka zako. Kukuzuia wewe usije ukakutana na mema kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Imagine Danieli, Mungu alijibu maombi yake kwenye siku ya kwanza, lakini bado mpaka siku ya 24 anaendelea kuomba kwa sababu hajakipokea hicho kitu katika mkono. Pia hii ni spirit of delay. Hii ni roho ya kuchelewesha mambo. Yaani kitu kinafika tu hapa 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 hapa, lakini haukipati. Kama ni jambo linafika tu hapa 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 hivi. Kama ni mchumba anafika tu hapa hapa, unampata unampata unampata, stories zinaisha. Kama ni pesa unataka kukopa mahali ama kupewa mahali, una process una process, karibu tu upate, wanafunga. Wanafunga. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ndio mambo ambayo inafanya nini? Inatendeka. Mfalme wa Persia alisimama njiani. Njiani. Anasema haya ni maeneo yangu, hatutakubali mtu abadilike hapa. Ndio maana unaweza pata eneo fulani, territorial spirit, eneo fulani hakuna watu hawaendangi shule, watu hawaendangi kuoa, watu hawaolekangi, watu hawapatangi kazi, watu hawasomangi. Huyo mfalme wa Persia ameinuka, anasema hii ni ufalme wangu, nitachagua cha kuingia hapa au cha kutoka hapa. Kwa hivyo hii baraka haiingii hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ni hapo ambapo wewe upo. Itakuwaje? Itakuwaje? Sasa akamwambia, Mungu alisikia ombi lako tangu siku ile ya kwanza ulipoamua kujinyenyekesha mbele yake ili upate ufahamu. Mimi nimekuja kwa ajili ya ombi lako hilo. Mungu alimtuma, peleka hii package, peleka hii barua, mpelekee huyu mwana Padre Pio. Ameomba uponyaji, ameomba kazi, ameomba ndoa, ameomba mradi, ameomba biashara, ameomba chakula, ameomba uponyaji na mambo mengi. Jibu maombi yake ndio peleka. Lakini mfalme wa Persia alikuzuilia. Mkuu wa ufalme wa Persia alinipinga kwa muda wa siku 21. Imagine siku 21 malaika anapambana na huyu mtu barabarani. Jamani, tuzame katika sala. Ikiwa malaika anafungiwa, anazuiliwa kwa siku 21 na huyu mfalme wa Persia, je, Itakuwaje na sisi? Hasa lazima tusali sana. Lakini Mikaeli mmoja wa wakuu akaja kunisaidia. Kwa hiyo nikamwacha huko pamoja na mfalme na mkuu wa ufalme wa Persia. Sasa alikuwa amemsumbua kwa siku 21, lakini Danieli anaendelea kufanya nini? Kusali. Barua zako zinakuja, sali tu, zitafika, wataachilia. Mungu akatuma malaika Mikaeli wa vita, nenda kapambana. Naomba kweli kule ambako barua zetu zimekwama, za promotion, za kuchukua ofisi, za maendeleo, za miradi zimekwama kwa sababu mfalme wa Persia na hata malaika ambaye ametumwa anasumbuliwa barabarani. Tunaitisha nguvu za malaika Mikaeli wa vita akashuke na akapambane na hawa watu. Watu wanaenda kuumia. Hamutatutesa hivi hivi, hamutazuilia baraka zetu. Akamwacha wanapambana, naye akaenda kufikisha ujumbe. Yaani mfalme wa Persia ujue kwamba hautazuia baraka zetu. Kuna watu ambao wameinuka katika maisha yetu kutaka kuzuia blessing zetu, hawatazuia, hawataweza kuzuia baraka zetu. Haya maombi ambayo tunaanza siku ya leo ya siku 21 kufunga na kusali, naomba naamini inaenda kufungua njia. Inaenda kufungua nini? Njia. Finally Danieli amepata ujumbe wake. Danieli amepata nini? Ujumbe. Ni baada ya muda mrefu. Tunajifunza nini siku ya leo? Kwamba kuna majibu kwa kufunga na kusali. Pili, hata unapoombea kitu fulani usiache kusali mpaka ukipate. Haujui kinachofanyika njiani. Pengine malaika wako amezuiliwa. Tusikate tamaa. Jua kwamba hata ichukue muda gani, Mungu atajibu. Mungu atafanya nini? Atajibu. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kusali tukimtumainia Mungu. Tukisali na kumtumainia Mungu, Mungu atafungua njia. Kwa hivyo wana Padre Pio, hilo jambo ambalo ulikuwa unaombea, tunataka tulilie Mungu mambo magumu. Pengine uko na kesi kotini, pengine unatafuta kazi, pengine unaombea watoto wako kitu fulani, pengine mwenyewe unaomba vipaji zako zifunguliwe. Kuna jambo fulani ambalo unaomba, pengine unataka kuanzisha biashara na hujui ufanye namna gani, ama upate wapi capital. Ambia Mungu kwenye haya maombi ya leo, kwa hizi siku 21 ambayo tunaanza siku ya leo, upate majibu. Mtu asizuie majibu yako barabarani. Watumie uganga, watumie uchawi, watumie ofisi zao, hawataweza kuguza majibu yetu. Majibu yetu lazima yatatufikia. Mungu yuko, malaika atatumwa, malaika mkuu wa vita yuko, Padre Pio yuko, na watakatifu wa majina zetu wapo. Lazima tupate nini? Ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha fire kutoka kwa tayari ya Mwenyezi Mungu. Naitisha mazuri yake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yetu. Naomba Mungu akasimame na kila mmoja wetu. Naomba Mungu akatutetee na kutupigania katika maisha. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, Roho wake Mwenyezi Mungu ambaye anaenda kutupigania, ambaye anaenda kututetea, Roho Mtakatifu ambaye anaenda kutufungulia njia. Mungu, kuna mambo mengi tulikuwa tukiombea, tukiombea kazi, tukiombea ndoa, tukiombea ulinzi, tukiombea huduma, tukiombea vipaji, tukiombea ofisi fulani takana tupewe, tukiombea promotion. Na kuna wafalme wa Persia wengi ambao wanainuka katika maisha yetu, wanainuka na kuzuia majibu kutoka kwa altari yako. Mungu, naomba ukaachilie fire. Yeyote ambaye anasimama mbele kupinga majibu yetu, kupinga majibu yetu yasitufikie, naomba Mungu ukamuondoe. Naomba Mungu ukamuondoe. Kamuondoe katika jina takatifu la Kristo. Yeyote ambaye anatupinga, yeyote ambaye anataka kuzuia kila ambacho Mungu ametamka juu ya maisha yetu kwamba kisitufikie, kipotee, Tunaharibu hizo mipango in the mighty name of Jesus. Walituzuilia promotion, walituzuilia kazi, walifanya mambo mengi. Hatua Mungu, tunaendelea kukulilia na kuomba. Naomba hizi siku 21 ambazo wana Padre Pio wanapiga magoti na kusali kila siku na kufunga, kajibu maombi yao. Kama kuna mtu anazuia baraka zetu, kama kuna mtu ameinuka kuzuia baraka zetu, kufanya maisha yetu kuwa magumu, kufanya tuumie kwa njia moja nyingine, kufanya tuumie kwa njia moja nyingine, tunakataa zote in the mighty name of Jesus. Mungu, endelea kutuimarisha. Tunaendelea kufungua mambo, nafungua kazi, nafungua ndoa, nafungua watoto, nafungua masomo, nafungua maendeleo, fedha zishike katika mikono, maisha yetu yasonge mbele. Tuendelee kupata ulinzi na baraka nyingi kutoka mikono za Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Damu ya miujiza ya Mwenyezi Mungu naomba ikafanya kazi. Mungu katende na katende kabisa katika maisha yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Na Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ushindi na endelea kutuombea mazuri. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani wana Padre Pio, nimewaalika kwa siku 21 za kufunga na kusali. Na kila mmoja wetu anajua ni nini hiki umekuwa ukiombea kwenye huu muda wote. Nimesema maombi yetu mengi yamejibiwa, ila mfalme wa Persia amesimama njiani kuzuia. Tunamchoma na kumtoa kabisa. Yeyote ambaye amesimama mbele kuzuia baraka zetu, Mungu na akamuondoe kwa vyovyote vile. Amuondoe kwa vyovyote vile. Baraka zetu hazitazuiliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaanza leo, tutamaliza tarehe 29 huu mwezi wa 3. Ni Father Aga, na wapenda, tuzidi kusali na tuzidi kumtumainia Mungu. Na watakia kipindi mzuri ya kufunga na kusali, tukiclaim, tukiitisha majibu ya mfungo wetu. Ni Father Aga, asanteni sana.